Man.
Wewe ni mwanaume mchanga.
You are working so hard.
Unafanya kazi kwa bidii sana.
You are born again.
Umeokoka.
And you say, for me, I just want to marry with a wedding.
Na unasema kwangu mimi, Nataka tu nioe na ndoa.
I want to work hard.
Nataka nifanye kazi kwa bidii.
You go to Eastleigh.
Unaenda kule Eastleigh.
You carry luggages.
Unabeba mizigo.
As you save money.
Ukiweka pesa.
I want to take a dowry to my in-laws.
Nataka nipeleke mahari kwa wakwe zangu.
You save money.
Unaweka pesa.
You save money.
Unaweka pesa.
You work hard.
Unafanya kazi kwa bidii.
And then you get a lady.
Na kisha unapata mwanadada.
And when she comes in your marriage,
Na anapokuja katika ndoa yako,
thorns and thistles.
Thorn, miba na mibaruti.
She's always threatening me, narudi kwetu.
Kila mara anakutishia kwamba
And you toiled and paid
na ulifanya kazi kwa bidii Na ukapeleka mahari.
and took dowry. And when she entered your house the first day,
Na anapoingia katika nyumba yako siku ya kwanza,
she did not get a sofa set.
Hakupata sofa set.
Hii ni ndoa. Mi narudi kwetu. Thorns and
miba na mibaruti.
Siwezi ishi, hauna hata kiti. Huyu ni mwanaume aina gani? She is not even seeing how you toiled.
Hata haoni jinsi ulivyofanya kazi kwa bidii Kuweza kupeleka mahari.
To take that dowry.